A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayuha almuslimuna alkiram, enyi Waislamu watukufu, falnanzur alyawma, basi tuangalie leo kwa uchache fawaidul basmala, faida ambazo hupatikana katika bismillahir rahmanir rahim.
Fawaid albasmala, faida ambazo hupatikana katika bismillahi rahmani rahim.
Kwanza kabisa afahamu kila Muislamu kwamba hii bismillahir rahmanir rahim ina mambo makubwa sana ikiwa kama Muislamu ataitumia katika haja mbalimbali. Na hii bismillahir rahmanir rahim, qala al-Manawi, amesema mwanachuoni al-Manawi fi sharhihi al-Kabir, katika kitabu chake Ash-Sharh al-Kabir ala al-Jami' as-Saghir, akielezea hii bismillahir rahmanir rahim akasema kwamba imepokelewa kwamba hii bismillahir rahmanir rahim zama iliposhuka basi milima ilitetemeka, na walisema wale malaika ambao almuwakiluna biladhabi, wenye kuwakilishwa kwa adhabu, wale malaika wakasema mwenye kuisoma hii bismillahi arrahmanir rahim basi mtu huyu haingii motoni.
Almuwakkaluna biladhabi,
Na hii bismillahi rahmani rahim ina herufi 19, ambayo hii 19 ndiyo idadi ya wale malaika ambao wenye kuwakilishwa katika adhabu, wenye kuwakilishwa motoni. Qala Allahu tabaraka wa taala, amesema Allah tabaraka wa taala katika Suratul Mudaththir, anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, alaiha 19, katika huo moto kuna malaika ambao ni 19, malaika wenye kuwakilishwa kwa ajili ya adhabu ya moto. Sasa kuna matumizi mengi namna ya kuitumia bismillahir rahmanir rahim. Anasema shekhe huyu katika kuelezea faida zake katika kitabu chake anasema hii bismillahir rahmanir rahim, mwenye kufanya wingi kuitaja hii bismillahir rahmanir rahim ukawa ndio uradi wake, akawa ana tasbihi yake anaisoma bismillahir rahmanir rahim kwa wingi sana, basi mtu huyu ambaye ameitaja mara nyingi bismillahir rahmanir rahim, ruziqa alhaibata, ataruzukiwa tisho, inda alalami alulwi wasufli, mbele ya ulimwengu wa juu na ulimwengu wa chini. Mtu huyu atakuwa ni mwenye kutisha, ni mwenye kuogopeka kwa kufanya wengi kuisoma bismillahir rahmanir rahim. Kadhalika nayo hii ni katika faida ambazo hupatikana kwa kuisoma bismillahir rahmanir rahim. Na pia katika faida nyingine ambayo hupatikana kuisoma hii bismillahir rahmanir rahim, mwenye kuisoma bismillahir rahmanir rahim mara 21 wakati wa usiku, wakati wa kulala, basi faida zake hatokurubiwa mtu huyu na shaitani na vitu
na ndoto mbaya na kila mambo yenye kutisha ambayo yenye kumuondoshea amani katika usingizi.